Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Na kikubwa tunashirikiana kama timu, na maana timu na maana ni umoja. Kwa hiyo tunashirikiana, hakuna mkubwa hakuna mdogo, na yeyote ambaye anakosea anaambiwa, na ndio maana mpaka sasa hivi timu yetu ipo katika mwendelezo mzuri, mwenendo mzuri. Kwa hiyo tunapambana kama timu, tunahakikisha kwamba tunaambiana pale ambapo mwenzetu kakosea au mwenzetu kidogo anatoka nje ya mstari kwa malengo yetu ambayo tumejiwekea, tunamwambia anarudi kwenye mstari, tunaendelea kama timu. Kwa hiyo kikubwa bado tunaendelea kufocus kwa wachezaji, tuko pamoja na ili kuhakikisha kwamba msimu huu tunakuwa na mafanikio zaidi.
Simba na wachezaji wengi imeshakuwa lugha labda changamoto kwako kuweza kuwasiliana na wachezaji wenzako?
Changamoto hakuna. Nafikiri kuna watu labda wanaongea lugha ya Kifaransa, lakini wapo ambao wanaongea Kiingereza na Kifaransa. Kwa hiyo wakati mwingine kama mtu labda anataka kufikisha ujumbe, na maana anaambiwa yule ambaye anaelewa Kiingereza na mtafsiria mwenzie kwa Kifaransa. Kwa hiyo kama timu niseme tu tuko vizuri na kila mtu tunawasiliana vizuri kuhakikisha kwamba ujumbe unafika na tunafanya vizuri kama timu.
Mkiwa uwanjani, mchezaji yupi ambaye huwa unapata wakati mgumu sana kuwasiliana?
Ugumu upo kama nilivyosema kwa wenye lugha ya Kifaransa, lakini uzuri kwamba lugha ya mpira inafahamika. Lakini mtu kama kipa Camara, sababu yeye anaongea sana sana Kifaransa, lakini kama nilivyosema lugha ya mpira ni lugha ambayo inafahamika, ni ile ile duniani. Kwa hiyo tunaelekezana nafikiri kwa vitendo, wakati mwingine kama inapatikana na chance ndio hivyo, tuna yule mtu ambaye anaambiwa ambaye anafahamu Kifaransa anaambiwa kwa Kiingereza, anatafsiria kwa Kifaransa, basi tunaenda vizuri kabisa.
Kama captain, nadhani kulikuwa kuna wimbi la mashabiki wachache sana viwanjani siku za hivi karibuni. Unawapa wito gani kwa sababu timu inafanya vizuri sasa hivi?
Obvious, mashabiki wa Simba ni watu wa kujitokeza. Ili labda kama kuna kwa changamoto ambayo labda mmoja mmoja vipi inatokea, lakini naamini ni watu wa kujitokeza na naamini wataendelea kujitokeza kuendelea kutusupport.
Mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunasema
Ya kikubwa tumepoteza katika raundi na ambayo ya kwanza tuseme imeshapita, na sasa hivi focus yetu ni katika mechi ambazo zinaendelea. Nafikiri wakati au ukifika wa mechi ya pili dhidi yao, nafikiri tutaiongelea zaidi, lakini kwa sasa hivi tuna focus na mechi ambazo ziko mbele.
Kila la heri, kapteni.
Asante sana, asante.